Hapa na pale,
But God is in control, my friend.
lakini Mungu anakutetea.
It was a huge problem for Israel
Lilikuwa ni tatizo kubwa kwa wana wa Israeli
to be released.
kuachiliwa,
But God, their God, because of the instruction,
lakini Mungu wao kwa sababu ya yale maelekezo,
Pharaoh, he released them.
Farao akawaachilia waende.
And I'm telling you, my friend, if you believe today, you are going to be free.
Na ninakuambia rafiki yangu, kama ukiamini leo unakwenda kuwa huru.
The power of your enemies cannot continue hindering you.
Nguvu ya adui yako haiwezi kuendelea kukushikilia katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody talk from your bottom.
Mwingine anazungumza toka vilindi vya moyo, unasema toka vilindi vya moyo wako.
You speak from your bottom. When you close your eyes, telling devil, this sickness cannot continue.
Unapofunga macho yako, mwambie shetani, ugonjwa huu hautaendelea,
Cannot continue in my life.
hautaendelea maishani mwangu.
You are a Pharaoh today.
Wewe ni Farao leo.
God has sent Passover,
Mungu ameituma Pasaka,
the death for all my enemies.
kifo kwa ajili ya adui zangu wote, utakufa.
You are going to die. Hallelujah.
Amen.
And I'm telling you,
Na ninakuambia
all the days, all the days,
siku zote,
we are not reading where God created a spirit of death.
Siku zote hatuelekei kule ambapo kuna roho ya kifo.
We are not reading anywhere in the Bible that God created the spirit of death.
Hatusomi mahali popote kwenye Biblia kwamba Mungu aliumba roho ya kifo,
But because of their servants,
lakini kwa sababu ya watumishi wake
he created
aliumba
death to kill your enemies.
Aliumba kifo kuua adui zako.
Even your problem, madam, today.
Hata tatizo lako mama leo,
God sends the same spirit to kill your enemies.
Mungu anatuma roho ile ile ya kifo kukabiliana na adui yako.
Don't care how they are powerful.
Utaona jinsi gani na nguvu.
Don't care that they are powerful.
Usijali nguvu yao,
But if God decided to send the killer,
lakini kama Mungu amemtuma muuaji,
death, to kill your enemies,
kifo kwa ajili ya adui zako.
You know what happened that day?
Unajua nini kilitokea siku hiyo?
All Egyptians,
Wamisri wote
they were just mourning because of the death of the firstborn.
Wamisri wote walikuwa kwenye maombolezo, kila nyumba kwa ajili ya kifo cha mzaliwa wa kwanza.
All your enemies,
Maadui zako wote
they will mourn today in Jesus' name.
wataomboleza leo kwa jina la Yesu.
I don't know if you believe, but what I'm telling you today,
Sijui kama unaamini, lakini ninachokuhakikishia leo
by my small English,
kwa Kiingereza changu hichi kidogo,
your enemies, they are going to mourn, they are going to cry.
maadui zako watakwenda kuomboleza na watalia kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Because God decided to send the death for your enemies.
Kwa sababu Mungu ametuma kifo kwa ajili ya adui zako.
You get it?
Unaelewa?
You get it?
Unaelewa?
Some of you, you have desire to start business.
Wengine wenu mmeamua kuanza biashara, hamna mtaji.
You don't have capital. Who stopped your capital
Aliyekuzuilia mtaji wako
is going to release it today in Jesus' name.
atakwenda kuachilia leo kwa jina la Yesu.
Some people, they are seeking jobs.
Wengi wenu mnatafuta kazi.
Who stopped jobs like Pharaoh for Israel
Yule aliyeizuia kazi yako kama Farao kule kwa Wamisri wa Israeli ataiachilia kwa jina la Yesu.
is going to release in Jesus' name. Somebody say amen.
Mmoja wenu aseme amen.
Hallelujah.